Kufuatia tukio hilo, jeshi la polisi mkoani Pwani lilifanya msako mkali kwa kuongozwa na taarifa fiche na kufanikiwa kuwakamata watuhumiwa 22 ambao ni mtandao wa kuratibu kutekeleza matukio ya wizi wa mifugo katika maeneo mbalimbali ya mkoa wa Pwani. Aidha, mnamo tarehe 17 mwezi wa 8 mwaka 2022 majira ya saa 5 na dakika 45 za usiku huko maeneo ya Masuguru, kata ya Kiwangwa, wilaya Bagamoyo, mkoa wa Pwani, mtuhumiwa mmoja kati ya hao 22 aliyefahamika kwa jina la Idi Charles, huyu akiwa na miaka 23, Mang'ati, mkazi wa Mkenge Bagamoyo, alijeruhiwa kwa risasi mguu wa kulia na askari polisi. Jeshi la polisi mkoani Pwani linawashikilia watu 21 kwa makosa ya uhalifu wa mifugo na mauaji. Ni kwamba mnamo tarehe 27 mwezi wa 7 mwaka 2022 majira ya usiku wa saa 7 huko Mkenge, kata ya Kiwangwa, wilaya ya Bagamoyo, mkoani Pwani, mtu mmoja jina lake tunalihifadhi aliibiwa ng'ombe 8 baada ya kuvunjiwa zizi na watu ambao idadi yao haikujulikana mara moja. Mnamo tarehe 23 mwezi wa 4 mwaka 2016 huko maili moja Muheza, wilaya ya Kibaha, mkoani Pwani, mtuhumiwa huyu kwa kushirikiana na mtu mwingine anaitwa Hassan Ramadhan ama kwa jina jingine anatambulika kama Kanyoanyoa, walijipatia pesa kwa kumuonesha kiwanja ambacho baadaye mwaka 2020 walikuja kumuuzia mtu mwingine kiwanja hicho hicho, huyu anayetambulika kwa jina la Admiradris Mbilinyi kwa kiwango cha pesa ya shilingi milioni 15. Na katika mauziano hayo ya awali, Hassan Ramadhani au Kanyoanyoa ndiye aliyejitambulisha kuwa ndio mmiliki wa eneo hilo. Na Mariam ambaye ndio mtuhumiwa huyu alijitambulisha kama shahidi wa muuzaji. Na katika uuzaji wa mara ya pili, huyu mtuhumiwa ambaye ni Mariam anajitambulisha kwa jina jingine kama Esther Modest Ngoti, akiwa ndiye mmiliki wa eneo hilo hilo na kujipatia kiwango hicho cha pesa ya shilingi milioni 15. Jeshi la polisi linamshikilia mtu mmoja kwa kosa la kujipatia pesa kwa njia ya udanganyifu. Huyu ni mtu ambaye amekuwa akijitambulisha kwa majina tofauti tofauti, mara akiitwa Mariam Patrick Shayo, wakati mwingine akijitambulisha kama Esther Modest Ngoti. Ana miaka 22, Mchaga, ni mkazi wa Kibamba CCM. Na huyu anashikiliwa na jeshi la polisi kwa kujihusisha na tukio la kujipatia pesa kwa njia ya udanganyifu kiasi cha shilingi milioni 9,329,000 kwa kuuza eneo la kiwanja chenye jengo ambalo bado halijakamilika kwa askofu wa kanisa la Mlima wa Mabadiliko, ndugu Samuel Modest Ndago.